Anointing ni cha ajabu, watu wa Mungu. Maana when you teach about anointing of the Holy Ghost, tunazungumza something very powerful. Ndio maana wewe unapokaa hapo una idea mbalimbali, una mipango mbalimbali, una information mbalimbali. Kinachokuja ni kwa sababu anointing ulionayo bado ni ndogo sana kiasi kwamba inakusaidia kuna struggle, inakusaidia kuamka usiku kuomba nusu saa. Nataka ubadilishe maisha yako usiku wa leo. Maana eti si usiku si mchana. Katika ulimwengu wa roho kinachoua anointing ni tabia zako. Maana rekebisha tabia zote ambazo zinatafuna anointing yako. Maana anointing ndio chanzo cha joy. Wale ambao mfahamu. Mungu akikutaka furaha ni joy. Joy which means joy, the joy of the Lord inatokana na anointing ulionayo. Ndio maana mtu akiwa wangapi wanashuhudia kwamba ukitoka kwenye maombi muda mrefu unakuwa na furaha ambayo ni continuously. It's because of that anointing ikija inaburudisha nafsi ya mwanadamu. That's how the anointing. Sasa kama unafurahi na that anointing, niambie na una neno la Mungu ndani, distractions zinatokea wapi? Ni lini utakao niulize mapenzi ya Mungu ni yapi? Kwa sababu you will know what is the will of God. But righteousness, peace and joy in the Holy Ghost, that's the kingdom of God. Utajiuliza hivi mapenzi ya Mungu, maana mapenzi ya Mungu ni righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. So Holy Ghost aliye mbinguni, aliye ndani yako. Ndio maana sasa usimhuzunishe roho aliye ndani yako, kwa sababu unaweza ukamhuzunisha roho pia. Mkihuzunika mnahuzunika wote. Watu wa Mungu mnanielewa. Sasa ndio maana siku zote ukiona kwenye ndoa mke wako anaamka na furaha, mwambie tu una anointing mke wangu umepungua, kuna tatizo. Mimi sina shida, mimi ni mwanamume wako yule yule wa kila siku, ambaye sikusifii. Hem, kaombe kipenzi. That's how tunawaambia wake zetu. Go and pray mama. Au tuombe wote. Tunajua mimi na shida zangu, wewe nisaidie tu, tuvumiliane. Lakini mtu mbona siku zote unajua jana ulikuwa hujali, leo mbona unajali hivi? Anointing ikipungua unaweza ukajali kitu cha kijinga sana. Mbona umeniangalia hivi? Ah ah, sikuangalia. Uliniangalia. Yaani imagine hiyo ni dalili ya anointing kupungua, unafahamu. Unaanza tu vita, ugomvi, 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 fighting siku nzima. Alafu unajua unadili na mtu anamwangalia sasa, huyu mtu mbona jana amesikia neno la Mungu, Mungu amesema hivi, mbona hakuna empowerment ndani? Anointing imeliwa na kitu fulani. Mwambie mume wangu, mpenzi wangu, njoo peleke prayer chamber. Ukiona nyumbani kuna mwezi kwamba nenda ofisini pale kuna prayer chamber. Pray. Mwambie mkishamaliza, mwambie are you okay now? Hivi nilikosea pale sikukosea? Wanawake wakosa anointing wanakuwa na matatizo mengi sana kwa sababu wana count everything. They count vitu in details. Yeah. Alivyokuja hapa kuna namna ya kukaa vizuri, kuna namna ya kufanya hivi. Yaani unahesabiwa vitu, kuna kila hii chi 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 chi. Anointing hapo hamna. Kwa sababu you are the same person ambaye anavaa socks mlangoni. Kwani wewe umeshangaa mimi nimevaa socks? Maana kuna wanaume anavaa socks anaacha hapa, kiatu anaacha hapa. Umeshamfahamu mume wako. Wapo hivyo, umeshamhubiria, umemhubiria, umehubiri. Achana naye. Sasa badilika, msaidie. You are anointed to be a wife. Kuna watu wamekuja kujua kuvaa nguo juzi hapa. Yaani wewe imagine amejua kuvaa kwamba anatakiwa kununua nguo inayopendeza. Maybe alikuwa hatafahamu. Wanaume wengi wamepitia matatizo mengi wakiwa watoto. Wengi huwa hawajui shida ilianzia wapi. Malezi. Wanaume tumekuwa katika mazingira hakuna upendo. Ni wachache wamefuata upendo. Sasa utegemee mwanaume kama mimi bila Yesu. Nawezaje hata kukupenda? Ni ngumu. Bila Yesu ingekuwa ngumu sana. Eti kukaa na kwanza kukuta we tungegombana kila siku. Sasa mimi nilikuwa sifahamu upendo. Mimi sifahamu si birthday party. Mimi sijafanya birthday party. Hizo details sizifahamu tangu nakuja kuwa mkubwa. Au sijawahi kusikia mtu anasema mimi nakupenda. Zaidi ya dada mmoja nikiwa shule ya msingi tu alinipenda. Anaitwa Agnes. Sasa huyu dada ana shida gani? Ana mapepo au maana si huyo? Unajua huyo wewe hujawahi kusikia kwamba upendo au anaitwa Agnes, sio hata yuko wapi, Mungu amsaidie kwa alipo. Jina lake siwezi kusahau. Sababu mtu wa kwanza aliniambia mimi ananipenda. Aliniandikia barua ya kunipenda. 77. You know, amekuandikia barua ni ya upendo. Is the only person in my life. Wa kwanza kabisa. Yaani mimi nimesikia upendo kwanza kwa Agnes. Imagine unajua sijawahi kulisahau. Watu wanasema wote karibia wote nimewasahau. Namfahamu kuna rafiki yangu anaitwa Hassan. Wengine tuwafahamu wote, si wakumbuka majina yao. Kwa sababu mimi mambo ya vikundi siwezi kuniingiza kwenye kikundi cha shule ya msingi. Mimi siko shule ya msingi. I'm very sorry. Mimi siko sekondari. Mimi siko sekondari. Mimi niko kwenye dunia. Nitafutie vikundi vilivyopo hapa nilipo. Mimi majukumu ni mengi, eti cha shule ya msingi. Kuna party, kikundi cha sekondari, cha chuo. Wewe upo serious, wewe upo busy na maisha wewe. Au upo busy na maisha. Mimi sihitaji community yangu ya nyuma. I need my new community right now. Wakija na wenyewe wanakuwa wapya kwangu. Mambo kuhifadhi vikundi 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 vikundi. Si uliacha kazi, kuna kikundi cha huku na huku na huku. Kuna watu kushika masapu yao wanadhani na magroup mengi sana. Si kweli? Wakawa na vikundi vya shule ya msingi. Ukiwauliza watakwambia cha kusaidiana. Mnasaidiana nini? Kufa. Mtu akifa ndo unaona tu jamaa tumtangia rambirambi. Yaani mimi nakaa kwenye kundi kwa sababu ya rambirambi. Give me a break. Watu wa Mungu tubadilike jamani. Umezaliwa mara pili unakuta kikundi wamepost vitu vya ajabu ajabu, wamechafu mwingi. Alafu unasema unaangalia unacheka, jamani fulani, tabia zake mbaya. Una damage anointing. Anointing haipendi najis. Mimi niko very serious na maisha yangu. Ndio maana ukiingia kwenye ulimwengu wangu kwa serious kama mimi. Nikianza kuona you're not serious na mimi si serious.
Na wewe. Mimi maisha yangu yako hivyo. And I program my life like that. Najua nilipotoka sitaki kurudi nyuma. Nilipotoka ni kugumu, right? Mimi sina godfather kama wewe. I have father, one father, Mungu. Mimi maisha yangu ni kuanzia zero mpaka juu ni Mungu. Sina chochote zaidi yake. Alafu wewe uniambiaje mimi? Nyinyi mna msaada, mimi sina. Mimi kazi yangu ni Mungu. Maisha yangu ni Mungu. Wewe unaniambiaje ni ishi kama wewe? Siwezi. Wewe unajua kinachokupa kiburi ni kamshahara sometimes. Sasa kuna watu ambao tumekuwa hatuna mshahara na tukaendelea kusurvive ndani ya Kristo. Na tukaendelea kukua ndani ya Kristo akiwa hatuna mshahara, hatuna hela, hauna mpango wote wa hela, na tukakua ndani yake, tukafurahi. Wewe unaniambia nini? Inamaanisha ni kwamba mimi I know Mungu naye mhubiri sio Mungu wa bahati mbaya. Nikikwambia nisikilize. Kwa sababu haiwezekani kwamba Mungu anilete mimi mpaka hapa. Na unajua, na kama ufahamu ni Mungu, ni Mungu 100%. Mimi sijawahi kupata push yoyote ambayo iko serious. Kwanza wanaofuata wanipush wenyewe na wanajua wananipa story. Kwa nikasema mimi sitakuwa push na mtu yote. I will stop ask for favor. I will stick to my father. Aliniita. Kwa sababu Mungu alinitia mafuta. Wiki mbili baada ya kuokoka watu waliombewa wakatoka mapepo. 2 weeks after my salvation. Kwa hiyo ni ishara ya kwanza niliitwa na Mungu. Na nilikuwa sijui. Ishara ya pili nilianza kuhubiri huku na huku. Na mahubiri nayafahamu, nilikuwa sifahamu ninachohubiri, but now watu wananipa shukrani kwamba nimehubiria something very powerful. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwa sababu Roho Mtakatifu aliweza kunitumia mimi nikiwa sina ufahamu. Unaniambia kitu gani? Kwa hiyo kuna ishara mbalimbali. Mimi nimeanza kuitwa kiongozi wa kiroho na askofu wa kanisa moja. Mimi nikiwa mchanga kiroho. Mtoto mdogo ananiambia wewe ni askofu wangu na naomba wewe baba yangu wa kiroho unisaidie. Nikamwambia wewe mimi nikamwambia nakusaidia. Baba wa kiroho ni nani? Enzi zote sijui mambo ya baba wa kiroho, sifahamu hizo biashara. Yeye ananiambia wewe ni this man is Sylvan, anaitwa Sylvan. Ananichanganya akili yangu. Akaniambia unapoenda maombi twende na mimi. Nifundishe unachokijua. Nimekusikiliza mahali fulani. Nimegundua una kitu ambacho unahitaji kunisaidia. Nikamwambia, yani na mimi nikasema kwa mimi naambia twende mlimani, twende maombi. Baadaye akaniambia, I think wito wangu auruhusu maombi ya mlimani sana. Sasa wewe Silva, wewe unaniambia mimi ni askofu wako. Tena mama bado unanichejia. Unajua nilifuata tukiwa mlimani usiku, ilikuwa mwezi wa 8, kuna baridi. Unafahamu Arusha kwa mwezi wa 8 kuna baridi. Na huko mlimani kule usiku unaomba. Akaniambia man of God. Nikamwambia ehe. Mimi naomba kwanza ananisumbua. Nataka kumblast. Unajua nilikuwa hivyo, mimi sipendi mtu anisumbue. Akaniambia unajua nimekuja kurealize mimi wito wangu hau involve mambo ya mlimani. Nikamwambia hakuna shida. Nikamwambia basi tutaongea. Maana yake ame baridi, ile baridi kulikuwa kuna baridi afu na vimanyunyu. Kumbuka hatuna hela kununua tenti, hatuna uwezo. Maana yake mmekaa mnanyeshewa vimanyunyu ile chi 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 chi, afu mnapiga nyewe mnaenda kwa lugha mnaomba. Afu nachanga mijitu, niko na rafiki yangu mmoja tunapiga maombi afu Silvan amekaa tu anatuangalia hivi, amevaa makoti mzee wa watu. Baba, you can imagine the situation was ilikuwa tense watu wa Bwana. Sisi hutuambii kitu, baridi, mvua, yani ni hey. Alafu tunawaambia tunakatiza asubuhi, tukatize, sana. Piga maombi, piga maombi. Kuna siku tulikuwa na rafiki yangu mmoja, tumeombewa, tumeomba, tumenyeshewa, tukaomba paka tukakauka, tukanyeshewa, tukaomba. Imagine watu wa namna hii, wewe sio wa kawaida unajua. Lazima kuna Mungu aliwaita. Enzi hizo una confirmation yote, unajua tu kuna kitu kinachemka ndani. Baada ya siku kadhaa Mungu akaanza kujifunua kwetu. Kwa kuna njia nyingi nyingi ambazo Mungu akikuita kwanza anaweza akakulea mwenyewe akitaka. Anataka tumuelewe. Kwa hiyo kuna tofauti ya mafuta. Kuna ambao wametiwa mafuta na Mungu moja kwa moja. Ndio maana alimwambia nilikuwa anointing Yeremia. Yeremia hagusiki kirahisi, right? Na ukifikiri unaweza kumuua Yeremia, huwezi. There is no way you kill Yeremia. Kwa sababu when you touch Yeremia, you touch God. No matter how Yeremia alivyo. Nadhani watumishi wa Mungu hawafundishagi vizuri. Wengi wanawafundisha kwa sababu mnagombana, mna ugomvi na wao. But listen, it's very bad. Mimi sijui ambaye unamgusa. Kama ni Mungu alimuita mwenyewe, akupewa mafuta kwa sababu ya needs call, kwa sababu kuna divine call, kuna emotional calls, alafu kuna divine call. Kama mtu ana divine call, so needs, huyo mtu sio rafiki yako. Divine maana yake ni Mungu alimuita mwenyewe. Needs, kanisa lilimuona anafaa akamwekea mikono. Emotional unafahamu ni mtu amejihisi ni nabii. Sasa ukikaa chini ukijiuliza ni kwa nini distraction haziishi? Ni kwa sababu lack of the anointing of the Holy Ghost. I'm telling you. Wengi mnasoma maandiko hapa, mnasikiza mafundisho, mnasikiza mafundisho yetu ya huduma, mnasikiza vitu mbalimbali. But still kuna sehemu hamsogei. Kuna sehemu hamleti impact mnataka kuleta. Kwa sababu ya lack of the anointing. Tayari una knowledge, una nguvu, una idea kama Lulu ana mawazo yake mazuri. Imagine nende mtembelee Lulu siku moja, waonyeshe. Sijui unaweza ukainvest kwake. Yaani ukiwa na mtu ana idea kitu fulani, wewe huwezi kutafuta tena hiyo idea. Unamtafuta mwenye idea, unamwambia let's work together. That's how the world is. Wewe huwezi kufanya kila kitu. Ndio maana mimi napoona mnavyokuwa nafurahi kwa sababu tunasema sasa tuna watu ambao wameshatangulia maeneo kadha wa kadha. Tutawekeza kwao.
Are we together, people? Tatizo watu wengi mna wasiwasi na maisha yenu. Mtu ana wasiwasi na kila kitu. No, sio no. Because of the lack, ukiwa na lack of the anointing of the Holy Ghost, hata ufundishwe neno la Mungu mpaka siku ya jioni. Ndio maana sasa ukiondoka baada ya hii session, usio mpumbavu katika jina la Yesu Kristo. Lazima ufahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Sio mnanielewa watu wa Bwana? Kwa sababu haiwezekani unaitwa na Mungu mpaka leo bado umeendelea kuteseka leo leo. Haiwezekani. Sasa wangapi wana lack of anointing of the Holy Ghost? Wangapi ambao wanakuwa na upako wanakuwa on fire, kesho wanarudi tena nyuma? Ngoja nikupe mfano mmoja. Hebu soma kitabu kile cha Mathayo. Unajua gospel kuna wakati ni more professional. Unafundishwa vizuri, unafundishwa, kunaelekezwa, unaambiwa how. Mwambie Mungu akupe neema ya ku explain kila kitu, ya kusema watu Mungu anaponya, but how? Explain uponyaji unafanyika in details. Watu wanakuwa wow. Lazima kinywa chako kila mtu akiongea watu washangae. Yani it's like that. Inabidi uwe na maneno ukiongea watu wanasema wow, wow, wow. Anasema ndipo ufalme wa mbinguni, right? Unafanana na wanawali kumi, wanawali 10, young woman ambao walitoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki nani? Bridegroom, bwana harusi. Twende mbele. Watano walio wapumbavu, sio wajinga. Yaani wapumbavu walikuwa wanajua kinachoenda kutokea, lakini wali ignore. Wenye busara na watano wenye busara. Mstari unafuata. Wale waliokuwa wapumbavu walitoa taa zao, wasitoe na mafuta pamoja nao. Wasitoe mafuta pamoja nao. Sasa unachukuaje taa alafu hauna mafuta? Neno la Mungu ni taa. Unakuwaje na taa hauna mafuta? Yesu anasemaje? Taa ikiwaka haiwezi kafichwa chini, inainuliwa juu. Unakuwaje na taa hauna mafuta? Anasema wale waliokuwa wapumbavu wakazitoa taa zao, wasitoe mafuta pamoja nao. Mstari unafuata. Na watano, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Walichukua mafuta, huu ni mfano wa Yesu, pamoja na taa zao. Mstari unafuata. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Bwana harusi alipochelewa, wakaanza kulala usingizi. Mstari unafuata. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mstari unafuata. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneze taa zao. Wale wapumbavu wakamwambia mwenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zina. Sikiliza, bwana harusi ameshakuja. Ili muende kwa sababu ya giza, mnahitaji taa ambazo zinawaka, maana yake hizo zina mafuta. Maana yake kuwa na taa pasipokuwa na mafuta, maana yake bado hauwezi kuona mbele na ukaona mbali. Watu wengi sana, Mungu akitaka kuja kuwasaidia au kuwainua kwenye sehemu fulani kwenye maisha yao, anakutaga watu wana taa lakini wameishiwa mafuta. Kwa sababu kuna watu wengi wana wokovu na neno la Bwana, ila wana taa ambazo sio operational, wana wokovu ambao sio operational, wokovu ambao hauna nguvu because of the lack of what? The oil. Mstari wa fuata. Lakini wenye busara wakajibu wakasema, sivyo, hatutatosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wanaouza mkajinunulie. Hakuna mafuta ya bure. Hatuwezi tukatoa mafuta, hatufahamu bwana harusi atakaa muda gani. We are not sure. Tukapunguza tukawapa share yetu kwa sababu what we have inatosha sisi. Mstari unafuata. Na walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, na waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusi. Ile opportunity na kupita, watu wa Bwana. Wako watu wanawishi wasingefanya makosa fulani kwenye maisha yao miaka kadhaa iliyopita, kwa sababu kuna opportunity nyingi zinakupita, kwa sababu mnaishi kwenye distraction, kwa sababu una taa ambayo haiwaki. Ndio maana Yesu anajaribu kusema I have the anointing to boost the light, kwa sababu nanyi mtaona, kwa sababu anointing inakusaidia, because I have the light which is the word of God. Ndio maana vipofu wataona tena through the word of God, but I need to be anointed first so that I can make sure light inawaka, inaonekana, ina shine. Kinachofanya neno la Mungu li shine is the anointing ya mtu anayetoa. Anonielewi ninachokisema. Kinachofanya nguvu iwepo mtu neno la Mungu likihubiriwa ni the anointing of the Holy Ghost ya imani ambaye anahubiri hicho kitu. Kinachofanya nyimbo iwe na power is the person mwenye anointing. Ndio na nyimbo haihitaji maneno mazuri. Unaweza ukasema watu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, ukaimba nyimbo namna hiyo from morning to evening with the anointing. That song is so powerful. Hatutaji mambo kuwekana jamani kule kitandani na ile nani nikakatwa mapanga, sijui mapanga yalipokatwa sijui. Uhitaji story kwenye kumwabudu Bwana. Uhitaji kuimba bahari ya Shamu. Uhitaji kumwambia Farao. Unataka uimbe tu. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe siku nzima tu. Because of the anointing. Those two words. Hey, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Just like that.
Lakini angalia lack of anointing, unatafuta maneno mengi ya ku confuse watu. Unatafuta matatizo ya Nicholas, ndio unaandika nyimbo sasa. Nicholas akasikia sema, oh kweli hili nyimbo imenigusa sana. Yaani kama amegusa pale pale. But bado haikuempower ukamwabudu Bwana. I elevate your soul. That song. Kuna kaimbaji nampenda sana, ni anasali kwa, I think kwa Apostle Salman. Nimemkuta kijana. I was so touched with that guy. Garani wa Yesu. That man is anointed. Yaani imagine wako wengi, nimesema tu huyo. In current nimemwona kijana. Nyimbo zake ukisikia tu akifungua kinywa chake, you will feel God. Niliwahi kusema mpiga kinanda anaweza kawa ana anointing, akigusa kinanda hivi watu wanaanza kupokea nguvu za Mungu. Ndio maana anointing haihitaji, yani kinanda tu ta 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 ta, watu wanaanza kulia, ina melt mioyo ya watu. That is how anointing inafanya majukumu yake. Kila karama ulionayo, kila professional ulionayo, kama ni nurse, ni doctor, ni teacher, lawyer and whatever unavyoitwa, kinachokusaidia kwa hiyo karama ulio, whatever you carry, hiyo professional yako. Kwa sababu professional kila mtu anayo duniani. Kama ni wahasibu wako wahasibu kuliko wewe, ambao wana uzoefu, wana experience, wana kila kitu. Kama ni wanasheria, wapo wanasheria nguli, maana wenyewe wanaitoga nguli, mambo wanasheria waachane nao, wanajua wenyewe mambo yao, kina Jaki hao, wewe waachana nao. Imagine, but kinachokufanya wewe tofauti na wengine, it's the anointing ambayo inakuwa ndani, inakudistinguish, iko very concentrated, inakutenga na vitu vingine, inakufanya unakuwa mtu ambaye ni bora sana kuliko watu wengine. Kwa sababu anointing unafanya vitu vya kawaida, but anointing ina empower hivyo vitu vinakuwa sio vya kawaida tena. Ndio maana anasema, how come you have the lamp without the anointing of the Holy Ghost? Make sure. Mimi sio mnanielewa watu wa Bwana. Imani, mimi naweza nikakwambia kitu unachokijua, but mimi nikikwambia unasikia unasema, this thing is very powerful, but unakijua. It is not me, it's the anointing. I am anointed. And the anointing inaweza ikakua mpaka ikaanza kuleta, ikaanza Roho Mtakatifu akakwambia karama ulizonazo is not enough. Ndio maana anasema ombeni sana karama za Roho. Unakuta maana yake kuna watu wamekuwa mpaka karama zinaanza kuwa added, kwa sababu mtu ana anointing nyingi kiasi kwamba akibaki with that anointing bila kuzifanyia kazi anaweza akafa, au anaweza akawa sio mwanadamu wa kawaida tena the way anavyo. Ile anointing lazima inatoka na kurudi. Maana yake anointing lazima inaondokaga. Lazima kuna vitu unafanya vitu inaondoka. Maana yake anointing haina, ikikaa sana ndani yako pia inakubadilisha unakuwa mtu mwingine. You become mtu wa ajabu ajabu. Unaweza kukuta mtu ana anointing hataki kuongea na watu, huwezi kumpa. Yaani mtu ambaye tu ana hasira fulani ambazo hasira ambazo zielewi. Anointing can cause a man to be angry. Lakini angry maana yake sio hasira ile ya kugombana na watu. Unakuwa tu upendi bugza. Uko very very aggressive. That's how hiyo ni anointing ambayo ni mtu amekuwa ana anointing nyingi. Alikaa kwenye maombi pasipo na plan. Mimi niliwahi kufunga siku 30 nikiwa na yani sikula chakula. Nilikuwa nakunywaga white soup jioni. That's why nilikuwa nakunywa kwa siku ngapi? 30. Nilikondaga kama nakumbuka, nikawa kama mfupa. Do you think ziko siku za mbeleni pia tutafunga hivi? Maybe more than that. So kitu ambacho kinakuja kila season. We ask me, ulikuwa ukiamka asubuhi. Nishafunga siku 21 zamani nikiwa nakunywa maji, nikiwa very mchanga kiroho, nilikuwa nashindwa kuongea. Nakumbuka nilipofunga siku 30 nilikuwa siwezi kuongea. It's hard, but nilikuwa nakuja na nilikuwa nakujaga Sinza na preach naondoka. But 1 hour maybe 2 hours, siwezi kufanya zaidi hapo. It's not a joke. Watu wanatafuta milipuko, Mungu anakuambia sasa kuna kitu unabidi ufanye. Sasa unafahamu if Mungu alikuwa anointed yeye mwenyewe, kuna maisha utaishi tofauti na watu wengine. Sasa watu wengi ambao wamekuwa anointed na watu wengine wanaenda kufanya vitu ambavyo watu wamekuwa anointed. Wanasikia mtu amekufa, sijui alikuwa amefunga siku 20 amekufa ndani ya nyumba. Hujasikia story? Yes. Huwezi kufanya mifungo ya namna hiyo, hakukuita, hakukutia mafuta mwenyewe. Huwezi. Yeah. Mimi wala sikutiwaza kuvunja moyo. Na sijasema ukafanya. Mimi wewe fanya unachotaka. Wewe jaribu hata kesho. Kuna mahusiano ya Mungu na wito wa watu. Wewe aache kama yalivyo. Usijaribu kucopy na kupaste mifungo. Sasa imagine mtu anafunga siku 30. Huwezi kuwa mtu wa kawaida baada ya hapo. Yaani Mungu alikuwa ameniambia nifunge for the future. Maana aliniambia utachofanya hapa kitakusaidia leo. Kwanza nikasema hii ni kufunga hasara. But Mungu aliona siku za usoni. Mungu aliona mbele na mbali. Kwa akanipa ushauri kwamba lazima nifunge, kuna sehemu nisogee. Alafu kuna siku za usoni nilichokifanya kitanisaidia. Kwa tukaingia mkataba. Kwa hiyo I fasted for 30 days. Nakumbuka unafahamu ukimaliza kufunga ukianza kula unatapika siku 5 kila siku, kwa sababu chakula hakiwezi kaa kwenye tumbo lako. Tumbo lako limeshakataa chakula. Kwa mwanadamu unaweza ukaishi bila kula, tumbo likawa halitaki chakula tena. It's a long process mpaka kuanza kula. Sasa nakupa ushuhuda kwamba uelewe maisha ya mwanadamu hayapo hapo ulipo.
Mungu akitaka kukusaidia huko unapoenda, kuna vitabia atakufundisha kuisha leo. Maisha yetu si ni mifungo almost kila siku, kwa sababu kama uli breakfast na lunch most of the time kwenye maisha yako, si umefunga tu, your brain inasahau hivi vitu. Sasa huwezi kuishi maisha yangu, unapaswa kuishi maisha yako, but kama ukipunguza kula pia ni faida kwako, kwa sababu anointing ya Mungu ina flow au inakuwa mwanadamu akiwa empty zaidi, kwa sababu chakula kinachukua attention ya mwili wako, but chakula kikiondoka mwili wako unakuwa na focus kwenye baadhi ya vitu. Ndio maana hata ufahamu wa mwanadamu unafanya kazi mtu akiwa ana fati nyingi, hata moods zako zina change. Wale ambao mfahamu Mungu pamoja na kukupa happiness kwa Roho Mtakatifu au joy, but Mungu amekupa joy pia kupitia even your body. Your body yenyewe ikiwa kwenye kilo inazopenda, kuna relaxation inapata, ina relax. Hata fikra zako zinabadilika, hata the way unafikiria kunabadilika. Your body ikiwa hauipendi, kuna a lot of things vinatokea kwenye fahamu zako. Kwa kila kitu kina faida, but sio vyote vyenye maana. Au kila kitu kina maana, but sio vyote vyenye faida. But kila kitu kwenye ile maisha yako kinakusaidia kukupush kwenda mbele. Even your body ni sehemu pekee. Mwili wako ni dhabihu ya Mungu iliyo hai. Mwili wako ni sehemu pia kukusaidia. Wale waombaji wanafahamu, the more you lose your body, the more you become so powerful in prayer. Yaani kuna ukiwa na kiwango, usipokuwa na uzito, mwili haupaswi kuwa mzito kama utakuwa mwombaji. Nakupa a secret. Maana yake mwili una tabia ya ku give up, kukwambia mimi siwezi kuendelea, sikukutuma unifikishe huku, haya masaa yako endelea mwenyewe rohoni, basi lala. Maana mwili unazungumza na kukwambia you are the one, but mwili, sikiza, niliwahi kufundisha wangapi? Nilifundisha anointing ya mwili. Mwili wako unabeba anointing. Wangapi wanakumbuka? Nilisema mwili wako unabeba anointing ambayo ina empower your spirit. Kwa wale ambao mfahamu, bodi ya gari ina umeme, but ni asi. Ndio maana ukipiga rangi au kuna vitu ukifanya au ukichomelea, lazima ung'oe terminal za betri, lazima gari italipuka. Gari ina umeme, bodi yako. Na kama unafanya kutania, kuna watu wana umeme ambao umepitiliza. Mimi mwili wangu una umeme, kukiwa na baridi nikigusa gari vinapata short. Wangapi washakutana na situation? Ushakutana nayo? Yes. Kuna watu wa miili yao inagusa namna hiyo, unasikia short tak kabisa, tap. Masa mwili una umeme, which na anointing ikikaa ndani yako umeme unaongezeka. Hakuna teknolojia tu ya kutoa washa taa. But technology ya kuwasha taa manake we are so powerful kiasi kwamba tukiapia sehemu tuna shine, tunawaka. It's anointing of the Holy Ghost. This is the right time. Ameuliza wakati gani ambao unatakiwa kumtumia Mungu permanent. Cha kwanza, lazima ufahamu wito wako ni permanent au sio permanent. Cha pili, ukishafahamu maana yake unachokifanya ni kuandaa mambo ya nyumbani kwako. Umuulize Mungu watu nyumbani kwako wataendaje. Cha pili, kuwa kwenye upako ambao una attract vitu na watu. Maana yake kuwa make sure you have enough anointing ina attract vitu na watu. Make sure whatever karama uliobeba una enough anointing ambayo ni functional. Uhitaji kustruggle kwenye maisha yako kwa sababu una viongozi ambao wamesha struggle for you. Haupaswi kupita kwenye maisha magumu tena kwa sababu wanaokuongoza walishapita huko. Yaani wewe hupaswi kuishi maisha mimi nilioishi nyuma. Sasa mimi nilishapita, wewe hupaswi kupita tena huko. Katika ulimwengu wa roho manake you have to understand kwamba ndio maana jifunze kuomba, jifunze kukesha, invest yourself. Mwambie mke wako akusupport. Ingieni kwenye maombi. Maana amemwangalia huyu anselivo huyu. Wanawake wakishasikia masuala ya utumishi na kuangalia okay. Anashika tena okay. Wake watumishi kuna wakati unawahitaji. Wewe fanya mchezo. Jamaa akiwa kwenye top level huko sometimes kama mke wake ni rahisi kumpata, but yeye hey. Kwa ukiona mtumishi mtu anainuka, ukiona mtu anainuka mwanamume wote, kaa vizuri na mke wake. Make sure Biblia inasema usimtamani mke wake, bali inasema umpende. Inasema usimpende. Unaweza kumpenda but usimtamani. Hivi nyinyi mnaelewa maandiko? Penda mwangalia protest. Hali yake ya moyo. Huyu jamaa anaongea nini? Kwani protest watu hawapaswi kumpenda mke wako? Hawapaswi kumtamani, si ndio hivyo? Yes. Kwa sababu amri ya Mungu is very clear. Imesema ile amri inasemaje? Usitamani wala ng'ombe wake wala sijui nini, si ndio hivyo eh? Kwa unaweza ukapenda hata ng'ombe wa jirani ukaishi kuwa naye but usitamani, yaani ukaishi kusema nitanunua ng'ombe kama huyu baadaye ng'ombe, but mke wake usiwishi. Sasa inamaanisha kabisa kwamba nyinyi hapa wote mlipokaa, distraction inaanzia wapi? Ni kwa sababu watu wengi mmesoma maandiko, mnasikia mafundisho, but hamkui kwenye maombi, hamkui kwenye anointing. Anointing haikui ndani yenu. Maana yake ninyi anointing inakuwa ndani yako na unakuwa ndani ya anointing. Kuna watu wamekuwa anointing imekuwa na wenyewe wamekuwa ndani ya anointing. Maana yake anointing imekuwa operation kiasi kwamba Ina function maeneo mbalimbali. Yaani mimi siwezi mimi na una nime napofundisha kwamba umekuwa mpaka anointing ina create branches. Yaani maana yake ndio maana ukinikuta nje nafanya kitu kingine na nikifika kitu kingine ni the same pan, but operation ni power ni ile ile, standard ni ile ile, uwezo ni ule ule. Sasa mtu anawezekanaje kufanya hivyo? Mwingine anakuambia nikiongea tu nikipiga story anointing imekata. Ndio maana anointing ina tabia kusupport, kukupa tabia. Kwa mfano, unaweza ukawa unaomba afu unashangaa kuna hamu ya kutokuongea imepotea. Maana kila anointing inakwambia hii anointing inahitaji kiwango cha juu sana cha utakaso kukua kwa haraka. Maana yake shut what? Shut up. Usiongee. Afu na nyingine nakwambia inaondoa usingizi. Anointing zina mambo mengi sana. Kila ikifika saa 4 asubuhi, saa 6 usiku ulali mpaka saa 12 asubuhi. Unahangaika tu, unalala upande huu inagoma. Anointing inakwambia sasa hii ni time mpya. Afu anointing hivyo ajabu inakuwa inafika sehemu inakwambia ukitaka kulala lala sekunde 10. Yaani 10 minutes. Ukishtuka inakwambia sasa kunaweza unashangaa uko very active like hujawahi kulala siku, umelala siku 5. Afu inaanza kukupa attitude mbalimbali. Inaanza kukupa tabia mbalimbali. Ukitaka kujua kuna tabia zinabadilika ndani yako, ujue anointing inakuwa. Ndio maana watu wengi wakiondokaga kwenye maombi marefu hawawezi kulala, wanakuwa na shida kulala. Maana anointing inakuzuia kulala. Yaani yenyewe ina tabia ya kujikuza. Ina tabia ya kukua. Sasa shida ni kwa sababu wewe hauna mawasiliano nayo. Wewe unahisi mtu anameza mpaka na dawa za usingizi. Achana kile mwanadamu. Mungu ametupenda watu wagumu. Kuna kipindi anointing inabadilika. Kwa watumishi wa Mungu anaelewa. Anointing inaweza kubadilika mpaka mke wako ukamconfuse mke wako. Kama Mungu asipotokea akamwambia, kunaweza kutokea kuna shida. Anointing zinapokuwa zina lot. Tena kwa mfano wito ambazo ni mfano watu wa apostolic, prophetic, hizi zina a lot of things. Ndio maana Mungu lazima akufundishe tabia, na kuna baadhi ya maamuzi uchelewe kufanya, usio kuleta shida. Nimezungumzia wito, sijazungumzia mambo mengine. Sijasema maamuzi gani. Sitaki kuanza kushout. Yako maamuzi mengi inabidi usiyafanye mapema. Na Mungu anakushauri kabisa. Anakwambia kwa mfano, ukijiinvolve na vitu vingi, baada ya muda una disappear na unaweza ukafa forever. Anointing ikipungua, ikiisha, inaweza kucause magonjwa. Kwa sababu kila ambacho kilikuwa kimeondolewa na anointing kinarudi maradufu. Ndio maana unaonaga watu, mtu anaumwa tu ghafla. Mtu alikuwa na shida gani huyu? Ameondoka. Unakuta a man of God alikuwa on fire, afu ghafla akapata kitu shwa, kaondoka. Anointing is crazy. Sasa wangapi wanataka kuwa ki anointing? Umeshaelewa confusion inatokea hapo? Now you understand. Sasa watu wangapi wanasema anointing ndio kitu pekee kinachotuliza utu wako ndani. Usipoweza kujua the will of God kama huna utulivu ndani, kwa sababu the will of God ina peace, ina righteousness and ina joy ndani yake. Maana yake kuna joy ambayo ina create excitement ya kukufanya hicho kitu kila ukilala ukiamka unakiwaza, yani hakiondoki. Yani hata ukikizuia kinaendelea kukua ndani yako. That's the will of God. Side hustle kwa Mungu hakuna side hustle. Kwa Mungu kuna purpose. Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa main purpose ya mwanadamu. Kwa mfano ukifanya biashara lazima una biashara ambayo ni main kubwa, ambayo ina run kwanza, ambayo iko very operation. Alafu from that walikuwepo sasa inategemea na level una. Baadaye ukiwa unakuwa unaweza ukafungua vitu vingine kwa sababu kuna opportunity, but haziitwi side hustle. Lakini pia mtu anaweza akafanya kazi na akafanya biashara, inawezekana kutokana na uwezo ulionao, understanding Mungu aliyekupa na upako ulionao. Ikiwa ni side hustle, kwa sababu neno hustler ni mpambanaji. Mpambanaji ni mtu ambaye ana kikomo, ana limitation. Wewe ni mtoto wa Mungu, unapaswa kufungua biashara, usiite side hustle. Sema this is my business, lazima ifanikiwe ndani ya Kristo. Haiwi side hustle. Watu wengi nilichozungumzia ni kwamba mtu mshahara wake yenyewe una shida, afu anafungua ka business ambacho kanatafuna tena mshahara wake tena ule. Yaani maana unakuta hiyo ni mateso, unafahamu. Sasa hiyo ndio side hustle. Side hustle ni zile biashara ambazo zinakuumiza na wewe pia. Haupaswi kuwa na side hustle. Unaweza ukafanya biashara, unaweza ukafanya kazi, lakini pia kuna watu wamekuwa program na Mungu kufanya kazi tu, na kuna ambao wamekuwa program kufanya biashara na kazi. Yaani inategemea na Mungu alichoweka ndani yako. Alafu kuna watu kabisa wamekuwa program kufanya biashara, hawawezi kufanya kazi. Na ukishajua mtoto wako ana uwezo huo, usimpeleke mashule mengi. Akifika form 6 na mtoto unaweza kumwambia hebu ishi hapa. Chuo utasoma baadaye. Ukipata hela utajua mwenyewe, utaamua usome usome. Angalia, mimi nakwambia ukweli. Angalia Wahindi. Angalia Wahindi, watoto wengi wamesha form 6, wengine wamesha form 4. Sijasema kwamba usipeleke watoto shule, usinisikize vizuri. Nimesema hivi, ukigundua mtoto wako. Juzi nikutana na mtoto mmoja Arusha, akaniambia, nilikuwa nimeenda kwa Karatu. Nikamwambia mama yangu, akaniambia hebu ongea na mdogo wako, ameacha shule. Nikamwambia kwa nimeacha shule. Akasema siwezi kufanya, siwezi kusoma. Nimeongea na mzee, nimemwambia nitafutie mtaji nifanye biashara. Siwezi kusoma. Na alikuwa anashika namba 1 darasani. Baada ya kumchunguza na kumwombea nikajua ana pepo. Kwa tu kwenye maongezi ya kumsaidia afanye hicho anachokifanya. Amesema yeye amejaa hawezi kusoma shule. Na hana sababu za muhimu. But amekuja kurealize atachezea la wazazi wake. Unajua wazazi wakikuangalia wanakuona kama ng'ombe. Umekataje shule? Imagine Ronaldo ana degree ngapi sasa hivi? Cristiano ngapi? Nyingi tu. Na unajua wanampelekea jamaa wenyewe. Wanamsomesha somesha online kwa wanapeleka peleka walimu afu wanampa. Shida si degree. Kwa sababu watu wengi mnakuwa na degree ili ukoo wenu usiseme. Degree haina uhusiano na ukoo wako na nani anasema. Degree inakuhusu wewe na maisha yako binafsi. Sio mnanielewa watu wa Bwana.
Most of players wanacheza mipira wengi hawajasoma. Wamesoma zile basic, no, wana zile basic kwamba akitaka chuo hata miaka 5 anaweza akaenda. So unajua hiyo ni muhimu kwa mtoto, lazima afike huko. Alafu amefika huko juu, kuna vyuo kabisa wanasema wanataka wanakufuata. Yaani ukiwa na hela UD inaweza kahamia Mbezi Beach. So UD hata chuo gani kwa Ulaya kinaweza kikakuleta kaja nyumbani kwako. It's my, yani wewe una Cambridge wanaweza kukwambia haina shida, sisi tunaweza tukaja Tanzania. Yaani tunaweza tukafanya namna ukasomea huko huko. Ndio maana Solomon akaja akasema sasa ni fedha ni jawabu la mambo yote. Alikuja karira fedha ina majawabu ya mambo mengi. But Yesu akasema usipende fedha, akusema usiwe nayo. But akasema never ever fall in love with money. Kwa sababu fedha ni anointing. Ndio maana ukiwa na anointing ya fedha, hujui unampenda Mungu au unapenda hela. Maana unajua ukishakuwa na hela. Ndio maana mimi nampenda sana Mungu ambaye ametulea kipindi hapa. Yaani ametulea tukiwa hatuna hela mpaka leo. Mpaka tumeigua tume realize tunampenda Yesu Kristo. Mimi leo huwezi kuniambia mimi nampenda Yesu Kristo. Maana nimeweza kuishi bila hela kwa muda mrefu. Na hela ilikuwa ikija haibadilishi furaha yangu. Kuna miaka niliwaambia nilipataga hela. Nilipewa hela, ni yule mtu alikuwa ananiua maisha yangu. Ananipa milioni 7. Unanipaje hela kama hiyo? 7 million. Yaani unanipaje hela kama hiyo mimi? Si unaniua? We sitaki stress mimi. Nilimpa mtu huko akamwambia hebu chukua hela. Mimi siwezi, hela sitaki. Niliona kabisa usingizi ya uji. Nyinyi mnafikiri mchezo? Wangapi washapata hela wakakosa usingizi? Kuna siku nilimtumia mtu miaka kama mitatu minne. Nilimtumiaga mtu message nikamwambia kuna rafiki yangu mmoja nilimpiga picha kuna hela afu nikamwambia you see this money. Nikamwambia unakumbuka kipindi kile kuna hela tulipataga sio ilikuwa milioni 1, tukashindwa kulala, tunapiga mipango mikubwa, yani tuna discuss namna ya kutumia milioni 1 usiku mzima. We discuss a million. Yani ukituona utafikiri tumepata milioni 800, tumepata bilioni. Tunakosa usingizi. Jamaa anaamka anasema hivi ile hela ipo kweli? Usijua huu muujiza ukapotea. Mnasema nyewe tuliwahi kuokota, mimi namkumbuka, I remember my people anaitwa Aaron. Tuliwahi kuokota shilingi 10,000 tunatoka mlimani. We 10,000 tulikuwa tuna njaa. Ilianza kuwa budget 10,000. Acha kabisa. Mimi nishakaa mwaka mzima sina simu. Kwa sababu nilikuwa siwezi kuweka vocha. Mwaka mzima simu ya una vocha. Sasa wewe nani kwanza nani anakupigia simu? Imagine mtu kama mimi unanipigia simu ya nini? Wewe ukiona watu wakutafuti ongeza uthamani tu. Utatafutwa na ambao hata hujui ulitokea wapi. Kuna mtu tulikuwa tunamwombea juzi hapa. Mnafahamu kina leo wanamfahamu kina watu wanakaa ofisini, kina Mungu alitoka Marekani. Na maka aliniambia, nikamwambia wewe njoo Tanzania, mimi siwezi kukusaidia kwa Marekani. Kwa alivyokuja akanieleza, nikamwambia moja, kuna kesi aliniambia watu wote hawamtaki. Nikamwambia sasa baada ya hapa kila mtu atakutaka pamoja na mume wako. Alivyorudi ananiambia kila mtu ananitaka. Kila mtu, mume wangu amerudi ananipenda, ananiambia twende sijui kwenye ukasafiri sijui kwenye zile meli zinasafiri nchi kadhaa. Akasema nimepata kazi. Yaani kila siku ananipa taarifa. Yaani vitu ambavyo yani anaeleza tunaambia, naambia utulia bado. Nikamwambia bado hujakuwa. Imagine me, I'm not even excited. Sababu I'm sure kwamba unajua unadili na mtu ambaye yani mimi katika watu wanajiamini ninachokifanya. Mimi siwezi kuambia kitu ambacho sina uhakika nacho. I was very sure. Kwa sababu mimi naona kinachosema kitu kidogo tu. Sasa kila siku ananipa shuhuda. Kila siku nikiamka nakuta message. So hiyo Marekani tunabishana. Na nikamwambia sasa kila siku naambia bado hujakuwa kiroho. Tena inabidi kutafutia mtumishi wa kufundisha maombi. Sasa anielewi, yani unajua yeye tayari hataki hata maombi wakati sasa hataki hata basara ya maombi. Anaambia mimi sikupigii tuombe na kupigia kwa ajili ya shukrani. Shukrani ya nini? Wewe tulia. Yani wewe bado ni mchanga kiroho. Hizo ni bado uko kwenye probation. Yani Mungu anakuungaunga. Maisha hajaanza bado. Mungu amerudisha tu vilivyopotea. Ndio maana mimi huwezi kuniambia kitu nikachanganyikiwa na shida. Maana sisi nikakudanganya sasa nikaanza tukaanza hamna, hujakuwa bado. Yaani wewe bado hujafika hata robo ya maisha Mungu alikupa. Hata hujakaribia robo. Bado you have a long way to go. Usije ukakaa hapa nikaanza kukudanganya, nikaanza kukuona mheshimiwa. Wewe sio mheshimiwa, wewe ni mtoto wa Bwana. Bado. Watumishi ndio tuna watu wa kwanza kwa kupotezaga watu. Mtu ameanza kupata viela tu kidogo, unaanza kumwambia sasa, unaanza kumwekea wewe, yani wewe unajua wewe ni mtu mkubwa sana hapa. Yaani wewe bila wewe hapa twende. Wewe tunaenda. Usimwekee mtu mazingira hayo, unamharibu yule mtu. Mwambie tutaenda. Mwambie sikiliza, bado mtoto. Endelea kuomba. Hizi hela ziko zina mafanikio madogo sana. Nachokiona unampa kila siku unakutana ni picture unazompa picture. Unajua mnakuwa confused. Mimi nakutana na kwa picture za baadaye. Wewe unaweza ule hali ulionayo nakwambia tunafurahi. Tukimaliza kwambia bado. That's how tunapaswa kulea watu wa Mungu. Tusidanganye watu. Oh, maana wewe kumbuka unachangia asilimia kubwa sana kwenye maamuzi yake. Alafu unaanza kumwambia sasa unajua hapa ulipofika we. Kesho unashangaa nakwambia nahisi mke wangu simpendi. Nini? Umempandizia ujinga kwenye akili yake. Lazima umwambie mtu kwamba bado hujafika popote. Kwa sababu ni kweli bado hujafika popote na sio uongo. Ni kweli bado. Siku ukiweza kununua jengo la ghorofa ukaniambia nimenunua, najua sasa at least umesogea.